Naam, mtazamaji, ni matumaini na matarajio yangu kuwa u mzima na buheri wa afya. Karibu kwenye SN Media, na hii leo tutakuwa tukizungumza juu ya shubiri ya rumande, pale ambapo kwenye magereza na pia rumande kunao ambao wanahukumia kifungo kutokana na makosa walioyatenda, huku wengine wasijue makosa walioyatenda kwani waliekelewa. Karibu kwenye sehemu ya kwanza, shubiri ya rumande, na hii leo tutakuwa tukiongea na mmoja wa wale ambao wamewahi kuonja utamu au machungu ya rumande. Karibu kwenye studio zetu, na ningependa uweze kujitambulisha kwa watazamaji. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Na haswa wewe mwanafunzi katika chuo kipi? Na haswa wewe unatokea kaunti ipi?
Naam, asanti sana. Kwa majina anajulikana kama Hosea Juma. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Tharaka ambako nasomea taaluma ya wanahabari mwaka wa kwanza. Natokea katika kaunti ya Bungoma.
Kwa hivyo hii leo tunazungumza juu ya shubiri ya rumande. Hivyo kabla hatujaanza, wewe kikwako washawahi onja yale machungu ya gerezani au ndani ya rumande?
Naam, kusema kweli naweza sema kwamba mimi kama mwanafunzi nilijikuta katika ile pandashuka ya kuonja maisha ya rumande.
Naam. Tarehe 24 mwezi Februari ilikuwa siku ya Ijumaa, mida kama ya saa 4 asubuhi, ripoti ziliweza kutufikia kuwa mwanafunzi mmoja ambaye anafahamika kama Hosea Juma alipatikana na kubambwa na maafisa wa polisi. Je, unaweza kutuelezea sababu ilikuwa ipi ili wewe kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Gatunga?
Na naweza sema kwamba kwanza kabisa hiyo ni story ndefu. Nikianza kuelezea saa hii naweza chukua takriban dakika 10 kueleza.
Naam.
Lakini kama naweza isummarize, kama naweza ikupa kwa kiufupi, naweza sema kwamba mimi binafsi sikuwa nimewahi kuwa na ile ari ama ile matumaini ya kwenda katika rumande.
Naam, kiufupi tu. Naam.
Lakini ile siku nilijikuta tu ambapo this conman, nilikuwa conned by this conman of Safaricom, ambako nilipigiwa simu na kuelekezwa kwamba niende kwa agent wa M-Pesa akaweze kunisaidia nisiweze kufungiwa line yangu ya simu. Sasa mimi kuenda katika M-Pesa agent kumpea simu yangu akaweze kuongea na yule customer care, nikakuwa vivyo hivyo, panda shuka zikaanzia hapo hivyo alipokuwa akiongea na M-Pesa agent wa M-Pesa kwa takriban dakika 10, 13 hapo hivyo. Sasa mimi kuchukua simu yangu kwanza kurudi kwenda shuleni, na nikapata nyuma na karibu watu tano wakinirudisha kwa ile agent wa M-Pesa. Kufika pale nikashtukia wananiambia gharamia, pesa zimepotea katika hii agent kwa float ya M-Pesa. Sasa mimi sikujua ni vipi pesa zinaweza potea na mimi nimekuja kuomba usaidizi katika M-Pesa. Sasa hapo ndio nikajua kwamba wale walionipigia simu walikuwa conmen, walikuwa brokers ambao wakipata agent ambaye hana ule uzoefu katika M-Pesa services watachukua zile information zinazohitajika katika M-Pesa na watumie hiyo information kuiba pesa katika ile M-Pesa. Sasa hicho ndicho kilichonifanyikia mimi, na sikujua naweza ekelewa jambo kama hilo ati nimeiba pesa. Lakini nilishtukia tu pesa zimepotea, zilikuwa 13,000 in that M-Pesa float, na nikaweza kufikishwa katika rumande.
Naam, na baada ya kurejeshwa ama kurudishwa kwenye ejendi wa Safaricom, je, maafisa wa polisi waliitwa ama uliwakuta pale, na hatua zipi zilichukuliwa baada ya wewe kukamatwa? Ulipofika kule ndani, hali ilikuwa vipi?
Kwanza kabisa naweza sema kwamba katika karne hii ya 21 mwizi huwa hapokelewi vizuri. Ukisikia mahali kuna mwizi, kuna vurugu, na lazima kutakuwa na yale mapigano, watu watakukaribia, watake kukupiga, wengine hata watakuwa wanapiga nduru wakisema huyu ni mwizi, mchome, mfanyie nini. Hao ndio watu hatutaki katika jamii. Sasa kukikuwa na ile vurugu, lazima polisi wafahamishwe, wakuje waokoe roho fulani ambayo inaweza potea wakati wowote. Sasa mimi ile siku mapolisi walifika, Kwa sababu kulikuwa na rafiki wa yule agent ambaye alifuatilia pesa, alipigia yule polisi, kwa sababu polisi wako katika hapa karibu tu, like in 5 minutes time walikuwa wameshafika. Polisi wa Gatunga Police Station walifika kwa takriban like dakika 5 hivi, kwa sababu vurugu ilikuwa imeanza kuanza. Kulikuwa na zile vita wanataka kunipiga, lakini watu wakasema wacha waite polisi akuje achukue huyu ndio kesi ifikishwe mbele. Yeah.
Na baada ya kubamba au kukamatwa na maafisa wa polisi, ulipofikishwa kule ndani, walikupa nafasi ya kujitetea ama ile siku ambazo ulikuwa ulikaa mle ndani, je, hali ilikuwa vipi? Hali ya maisha ilikuwa vipi? Ilikuwa ngumu au wewe uliona kuwa tu sambamba sawa sawa?
Hapo unaweza sema kwamba nilipofikishwa huko, kwanza sikuchukuliwa kama kuwa mhalifu. Mimi kwanza nilifikishwa kwa ile rumande na nikapewa simu yangu ya mkono, nikaweza kuzungumza na wazazi nyumbani, wakaweze kugharamikia zile 13,000 shillings ambazo zilikuwa zimepotea. Kwa kweli nikisema kwa ufupi, si eti kwamba nilifurahia maisha ya huko ndani, lakini naweza sema kwamba maisha ya huko ndani si hayafai kwa binadamu wa kawaida. Maisha ya kule ndani yanasambaratisha kabisa, maisha ya kule ndani yanadhoofisha mtu kabisa. Yaani hauna ule uzoefu, kama hauna ule uzoefu wa kuishi huko ndani, hawezi mudu yale mazingira. Ni mazingira potovu kabisa.
Naam, mtazamaji, huyo amekuwa Hosea Juma ambaye pia ni mwathirika ambaye aliweza kujipata mikononi mwa polisi na kukaa mle rumandeni kwa takriban siku kama 3 hivi. Pale ulipo usibonyeze kidude, kwani makala haya sehemu ya pili Shubiri ya Rumande itakuwa ikikujia popote ambapo ulipo. Kumbuka hapa ndipo nyumbani pa habari zaidi ya habari, tunakujuza kupasha yote yanayojiri humu nchini, Afrika Mashariki, Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Mpiga picha wangu anafahamika kama Vincent Musungu, nami siku zote ukiniita Inshemela Samuel Ngovilo, bila shaka nami ndaitika. Na siku zote fahamu kuwa hata gari liwe kubwa namna gani, nafasi ya dereva ni ile ile. Kuna wakati mwema inshallah.